Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Taarifa hii kwa wanasimba ni ya kushushia na Mo Chungwa. Kwa taarifa ambazo nimeweza kuzipata muda na wakati kama huu, klabu ya soka ya Simba imeingia katika zile rank zenye vilabu vyenye wafuasi wengi duniani ikishika nambari 151 kwa kuwa na wafuasi wengi duniani. Mtandao wa Delo Sports wa pale nchini Ujerumani umeweza kutangaza vilabu vyenye wafuasi wengi duniani, ambapo orodha hiyo imeweza kuongozwa na klabu ya FC Barcelona kutokea pale nchini Spain, ikifuatiwa na Real Madrid, afu Manchester United, Chelsea ya pale nchini Uingereza, Juventus na vilabu vingine vikifuatia. Kwa upande wa barani Afrika, klabu ya soka ya Al Ahly ndiyo ambayo inaongoza kuwa na wafuasi wengi hapa barani Afrika, kisha klabu ya soka ya Simba inashika namba 8 kwenye orodha hiyo ikiongoza vilabu vyote vinavyopatikana Afrika Mashariki na Kati kwa kuweza kuwa na wafuasi wengi. Kwa hiyo taarifa ambazo mtandao huo maarufu pale nchini Ujerumani umeweza kupublish, kuandika kwenye mtandao wake ama kwenye kurasa zake mbalimbali na kwenye website, ni kuitaja klabu ya soka ya Simba kama klabu ambayo imeweza kufanya mapinduzi makubwa, kwa sababu msimu uliopita wakati wakifanya analysis ya vilabu ambavyo vina wafuasi wengi duniani, Simba haikuwepo hata kwenye nafasi hizo ambazo orodha ya vilabu 200 duniani Simba haikuwepo, lakini msimu huu imeweza kuingia mara moja na kupick kwenye vilabu mpaka rank ya 151 kama jinsi ambavyo wameweza kuvionyesha hapo. Simba imepita vilabu vikubwa duniani ambavyo tunavifahamu kutokea nchi mbalimbali ambavyo Simba Sports Club imevipita kwa kuwa na wafuasi wengi. Vilabu kama Feyenoord ambayo inapatikana pale nchini Uholanzi imeweza kupitwa na klabu ya soka ya Simba, lakini pia kuna vilabu vingine kadha wa kadha ambavyo vimeweza kupitwa na klabu ya soka ya Simba kwa kuwa na wafuasi wengi. Ukitizama kurasa wa Facebook una watazamaji ama una wafuasi 548,000, lakini pia ukitizama kurasa wa Instagram una wafuasi milioni 1 na nukta kadhaa ambao wameshawahi kufika. Alafu pia ukitizama mtandao wa YouTube unakuwa na wafuasi 21,000. Kwa hiyo ukijumlisha hapo kutokana na rank hizo, Simba inaweza kuwa na wafuasi zaidi ya 1,800,000 kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Simba Sports Club imepiga hatua kwenye kutambua watu wake ama mashabiki wake ambao ni watu muhimu sana kwenye soka la leo kuweza kutambuliwa. Kwa hiyo so far ndio taarifa ambayo imeweza kutrend na nimeona nikusogezee muda na wakati kama huu kwamba mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameonekana kuwepo kwenye wingi kabisa kuifollow klabu yao kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama tunavyofahamu, haya ni mageuzi makubwa ambayo yanafanywa na uongozi chini ya Senzo Mazingisa ambaye yeye ni CEO, lakini juu yake kunaye Mohamed Dewji ambaye yeye ndiye ana shabaha kubwa ya kuiona Simba ikipiga hatua na kufika level za kimataifa kama jinsi ambavyo tunaona inapiga rank hii wakiwa nafasi ya 151 kwenye vilabu vyenye wafuasi wengi duniani. Kwa hiyo tusubirie, pengine msimu uliopita inaweza msimu unaokuja inaweza ikapanda zaidi na kuiona ikiendelea kuiwakilisha vema kunako bendera ya Tanzania kwenye vilabu hivi ambavyo vinakuwa na wafuasi wengi duniani. Kwa hiyo Simba Sports Club imeweza kufanya vizuri kwenye upande huo. Kwa hiyo ni changamoto kuona pia vilabu vingine hapa nchini Tanzania vikijibrand vizuri kwenye mitandao ya kijamii ili tu waweze kuona sasa Tanzania kuna mwamko fulani wa soka kutokana na mambo haya. Hebu niachie comment yako, unazungumziaje Simba Sports Club kushika nafasi ya 151 duniani?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.